Hatimaye ndoa ya mwanasiasa David Kafulila na Jesca Kishoa imevunjwa katika mahakama ya wilaya ya Temeke kupitia kituo cha jumuishi cha huduma za kimahakama mirathi na ndoa. Katika shauri hilo namba 217 la mwaka 2022, mpeleka maombi ambaye ni Kishoa kupitia wakili wake Eden Kiratu ameiomba mahakama ione ndoa yake na David Kafulila imevunjika kiasi cha kutorekebishika, hivyo ivunjwe, kwani walitengana tangu mwaka 2019. Katika hukumu hiyo ambayo ilitolewa na hakimu mwandamizi Swai, imeelezwa kuwa ana mashaka kuwa ndoa hiyo imevunjika kiasi cha kutorekebishika chini ya kifungu 107 cha sheria ya ndoa. Kwa msingi huo, amri ya kuivunja ndoa na talaka inatolewa. Sambamba na hilo, watoto wataishi chini ya uangalizi wa mama yao. Kafulila atakuwa na haki ya kuwaona na kuwa na watoto wake mwishoni mwa juma na vipindi vya likizo za masomo yao. Pia kupitia nakala ya hukumu hiyo imeeleza kuwa chini ya kifungu 129 cha sheria ya ndoa, mjibu maombi atawajibika kutoa matunzo ya watoto kikamilifu, ikiwa ada za shule ambazo zilipwe kwa uwiano linganifu 50% kwa kila mzazi katika shule watakazokubaliana na kuwapeleka watoto wao pamoja. Ndoa hiyo ilifungwa Aprili mwaka 2022, mwaka 2014 ilivunjwa rasmi Februari 20 mwaka 2023 baada ya wanandoa hao kutengana tangu mwaka 2019. Ni taarifa kutoka jijini Dar es Salaam. Hatimaye ndoa ya mwanasiasa David Kafulila na Jesca Kishoa imevunjwa katika mahakama ya wilaya ya Temeke kupitia kituo cha jumuishi ya huduma za kimahakama na mirathi na ndoa. Na hatimaye aliyewahi kuwa shehe mkuu wa mkoa jiji la Dar es Salaam ambaye ni mwenyekiti wa jumuiya ya maridhiano Tanzania Sheikh Alhad Musa Salum amekemea na kulaani mapenzi na ndoa za jinsia moja. Sheikh Musa amekemea hilo Dodoma kwenye siku ya maridhiano ya kitaifa, ambapo amesema shetani mwenyewe hafanyi hayo tena, wanaita ndoa za jinsia moja. Hapana, huo ni uchafuzi wa jinsia moja. Tusiruhusu na sisi viongozi wa dini tuendelee kulaani, maana hata Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Daktari Samia Suluhu Hassan aruhusu vitendo hivyo. Ni taarifa kutoka jijini Dodoma. Hatimaye aliyewahi kuwa shehe mkuu wa jiji la Dar es Salaam ambaye ni mwenyekiti wa Jumuiya ya Maridhiano Tanzania Sheikh Alhad Musa Salum amekemea na kulaani mapenzi na ndoa za jinsia moja. Na hapo chini ya simu yako kuna kitufe chekundu kimeandikwa subscribe, Kiswahili kimeandikwa fuatilia, weza kubonyeza uwe na habari hizi kila siku. Tukutane tena wakati mwingine. Shukrani sana.